Watu ambao walienda State House wenye waliendea miradi ni wale watu wako na akili, wale watu ambao wako na makundi zenye ziko registered. Walienda State House wakafika na wakapata chenye walikuwa wanataka. Mr. Speaker, hao watu ambao wanatupigia kelele ni wenye waliendea mchele, hawakuenda na agenda pale State House. Na ndio maana waambianga, ukisikia mtu anasema one term hananga agenda. Hawa ni watu ambao wamekufa kisiasa na wamekufa kimawazo. Kama unaweza toka kwa nyumba yako unaenda State House, ati ukule mchele utoke huko, ukuje usema tulikuwa umeendea mchele peke yake, wewe umepotea. Hao ndio vijana tutakao tukataze na tukatae maono yao. Tunasema ya kwamba mtu anatuambia hapa ati alikuwa ameenda State House kuwa spectator. Unaenda kuspectate nani? William Ruto ni mtu wa kuspectate? Amelemewa kina Uhuru, akalemewa kina Gachagua. Wewe Ruto anaweza kukuita na kufungia pale State House. Na kwanza wacha niambie hawa vijana wakina Songa Songa, wakina Oria, wewe ushapigia Ruto kura. Kama ulienda ukapeana ID yako, uko na akili wewe?
Walilamba sahani, walilamba sahani.
Wewe ushapiga kura yako imeisha. Wewe ukiongea hapa tunajua you are a parent. You don't have a vote. Kura yako ushapea William Ruto. Number two, Mr. Speaker, William Ruto ni rais ambaye ameweza kuleta mwangaza katika Kenya yetu. Mtu anasema ya kwamba ati William Ruto kwa saa hii lazima ati uende State House ndio alete maendeleo. William Ruto amejitolea kufanya maendeleo Kenya mzima. William Ruto anatembea kila mahali, amefungua nchi ya Kenya kwa kila mtu. That is why alipeleka kila mtu uingie State House. William Ruto amejenga affordable housing hapa Embakasi South.
Omoshi ni Muislamu ama Mkristo?
MP wa Embakasi South sio wa serikali, lakini ameweza kupata nyumba affordable. William Ruto anapeleka maendeleo Nyanza, amepeleka Western, anapeleka Ukambani, anapeleka Central. Hana adui yeyote ya kimaendeleo.
Omoshi ni Muislamu ama Mkristo?
William Ruto amesema ya kwamba lazima vijana tujitume. Kazi haitakupata pale mahali umekaa. Toa matako yako kwa gunia, tafuta kazi. Amesema ya kwamba kazi haitakupata kama umekaa chini. William Ruto ni mjanja. William Ruto amelemea hadi wazungu. Hao wazungu nasikia sasa hivi wanateta kuhusu William Ruto amewalemea. William Ruto anaambia tu mzungu hivi, kuja Kenya ni kuonyesha mahali Adam alizikwa. Wazungu wanakurupuka, wanakuja hapa kwa wacha mchezo.
Wewe ni mjinga. William Ruto anajua mahali Yesu alizikwa.
Akishawaambia hivyo, akishaambia wazungu hivyo,
Na Ruto ni shetani.
Hii ndio shida ya
wazungu wanashuka hapa wengi. Wewe Mwafrika, badala ya kutumia akili kwamba wazungu wamekuja, na wewe chukua mzungu mwambie kuja ni kuonyesha mahali unamwaga maji inapanda mlima, unapata pesa.
Nuru, umekuwa usiku bwana.
Uchukue mzungu upeleke hapa National Park, uchukue Maasai mvalishe ngozi ya simba, uambie mzungu kuja nikuonyeshe simba mwenye anakula matunda. Unapatia Maasai matunda, Maasai anakula matunda, mzungu anafikiria ni simba, kumbe ni binadamu tu. Anafika pale anapata mshahara. Nyinyi mnataka akili gani? Nikimalizia na mambo ya gavana, mtu amesema ya kwamba ati Sakaja anaenda nyumbani mapema.
Omoshi wanawa.
Wacha nikwambie, kama kuna gavana Nairobi atakaa miaka 10 ni Johnson Sakaja.
Lakini mjinga huyo, huyo ni mjinga.
Mambo, acha kelele kijana.
Ati mbwekise, sisi hatutaki mbwekise.
Hawa ndio watu
Tunataka
kuja. Watu ni mwambie. Watu wa Kholera, angalieni mtu.
wewe ni mjinga.
Angalieni mtu nataka mpatie ubungu ati MCA.
Wewe wacha ujinga bwana. Kwani mimi si mtu?
Kelele tu.
Wewe kwenda huko.
So,
Excuse Masamba. Nuru, Nuru, acha kuwa usiku wa manane tafadhali.
Sakaja nyumbani.
Unachukua kazi ya usiku wa ndiye anapiganga kelele venye unapiga.
Sasa usiku wa manane ametoka wapi?
Si utulie.
Mr. President,
Hiyo ni order from above.
Kindly. Kindly to debate.
I respect you.
Asamba. Welcome, sir.
I'm listening.
Mr. Speaker, nikimalizia.
Finished.
Nikimalizia Mr. Speaker, nilikuwa nataka kusema hivi.
Khalwale amesema one time.
Wamesema ya kwamba ati mama ndiye anakuanga mtu mzuri wa kulinda nyumba. Ati mama anajua ni nini iko ndani ya nyumba, anajua kutunza watoto. Lakini ile kitu mimi ninajua ni kwamba mama anakuanga deputy wa mtu. Hakuna boma ambayo mama ndio kichwa. Mama hata akuwe mzuri namna gani, ujue amedeputize mzee kwa hiyo boma. Kwa hivyo the best position Agnes Kagure anaweza ni kudeputize mtu. Naomba kwamba Johnson Sakaja Chukua Mama Agnes Kagure akuwe deputy wako, tusukume Nairobi isonge mbele. Mambo ya hao watu wezi, wakora, wajanja wataka wachukue Nairobi waiharibu, wachukue rasilimali zetu wapoteze, hatutaki. Tuchukue Sakaja Johnson, sasa ako na experience ya kuwa governor. Agnes Kagure ambaye ni mama amodeputize ili kaunti yetu ya Nairobi iweze kusonga mbele. Asante Mr.
Mama.
Speaker.
Haya, Mr. Kele kuja.
Ni nani?
Haya, rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo.
Excuse tafadhali, turudini nyuma, si wote tutaongea
Rudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma kidogo.
tukipeana space kidogo tu.
We.
Tunawasihi mrudi nyuma.
Rudi nyuma kidogo, space iko.
No.